Unaona sasa jirani? Kipochi nimeacha huko huko nipoona tukio. Da! Na isitoshe sio hela yako tu. Kuna zaidi ya hela yako. Maana leo niko na mpango na kuna shamba lingine. Da!
Jirani. Si umesema kipochi umesahau huko shambani? Sasa twende. Ili kuniambia kwamba umeacha kipochi chenye hela. Alafu mimi na uhitaji wa hela. Bana, hebu twende. Twende, mimi nataka hela yangu, tuondoke.
Vipi?
Yule mshenzi hajafika. Walikuwa wanakuja vizuri tu, ghafla wamegeuza na wamekimbia. Kila nikiwaangalia nahisi kuna kitu kilikuwa kinawatisha. Kuna mchezo nahisi nachezewa.
Mimi hata nikikwambia ukweli huwezi kunielewa. Ila ngoja nikuache na maamuzi yako unaona yako sahihi kwa upande wako. Maana huna dogo wewe.
Wewe acha tu. Soko balaa lile. Maana ni mjoka mjoka kweli. Ule mjoka mkubwa. Yaani mimi nilipofika tu pale nilipomuona tu na mama. Kiama hiki. Sha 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 sha. Ah, sema unajua mbio. Yaani mimi nimefika hata sekunde moja bado na wewe umefika. Mwanamke unabaruza wewe. Mwanamke unatoa mwendo wewe kaa swala.
Kikome. Lengo lako kopo nini? Kunisukuma pale. Ni yako liko nini? Nife au vipi? Alafu unajifanya mwanaume wewe. Una wanaume gani wewe?
Jirani. Jirani, mimi wala sikusukuma pale. Wewe ndio umenivamia hapa. Na sehemu kamili ya hatari kila mmoja anakuwa uhai wake pale. Sasa ulitaka mimi nifanyeje pale? Eh? Unataka mimi nifanyeje jirani? Nisikilize jirani. Mimi kwa sasa hivi nakusamea pesa yangu. Ila si kwamba nakusamea kwamba utanilipa, siachi hela mimi. Utanilipa pindi pale utapopata. Na kingine, mimi hapa katika maisha yangu, maisha unaoona haya, sikuwahi kuona baraka kama hili. Zulba, galika kama hili. Eh? We duniani yaliyomo yamo.
Yaani wewe unaongea kiurahisi kwa sababu unadai hela ndogo. Vipi kuhusu milioni 4 yangu?
Ha? Wewe.
Masiara kwenye kweli kwenye hela wewe. Milioni 4.
Eh, milioni 4.
Asalare maji ya kunde. Hiyo pesa tuiache. Jirani, kama kweli kuna milioni 4 mule, ai ai ai, hiyo pesa si tuiache. Wewe niachie mimi.
Sasa unafanya nini?
Niachie mimi.
Mama, kuhusu swala la Neila sitaki tena kuliingilia. Kadri mambo yanavyozidi kuendelea, nahisi nitazidi kukasirika na nitakuja kumuua.
Yaangalie maneno yako na utii maneno yangu. Nenda kamsaidia ndugu yako.
Kama angelijua mimi ni ndugu yake, basi angenipa heshima yangu. Lakini hajali kuniheshimu wala kunisikiliza kwa manufaa yake. Amekataa udugu na bado anaendelea kumfuatilia yule binadamu ili atimize lengo lake la kumuua. Lakini sasa anachokifanya kitakuja kumwangamiza yeye mwenyewe, kwa sababu anaelekea kwenye makazi ya binadamu.
Nini?
Sasa jirani na mafuta taa ya nini?
Hii ni silaha vita. Yaani sisi tunakwenda vitani. Na ili tushinde vita tunahitaji silaha. Ndio hii. Unajua nyoka na mafuta taa vitu vili tofauti kabisa. Na ikitokea tumekutana na nyoka, hatuzuii sisi. Anapita kushoto, tutapita kulia. Tunabeba milioni 4, tunarudi hapa. Jirani. Na tukifika hapa, cha kwanza kabisa, kwanza hela yangu papa. Cha pili, unaongeza mara mbili ya pesa yangu. Maana yake unanipa ile ya kunilipa, unanilipa na hii ambayo nimesababisha mimi pesa yako kuipata. Na hiyo milioni 4 tukiipata.
Habari zenu?
Salama.
Snake Family.
Shida gani yule? Maana kaja namfuata anaondoka.
Sasa wewe unaniuliza mimi? Si mwanamke wako yule. Siku kakimbia kwa sababu kaona upo na mimi, unajua mimi mwanamke wako. Kwa maskini Mungu waka. Mdogo sina.
Achana naye. Tuondoke. Tuondoke, simama.
Msifuate hiyo njia.
Unafuatilia binadamu, una uwezo kupambana nao? Sina kuuliza wewe.
Mimi najua tu nyie mnipendi na mnanichukia. Maana siangali kumfuatilia wewe binadamu. Mwanao ndo anamtaka binadamu na ndo anamfuatilia na mpaka kwenda kuishi naye, wala sio mimi.
Nini?
Ndio mnachosema kina kweli ndani yake. Wewe mfuatilie mwanao na utajua. Na ndio maana kutugombanisha mimi na wewe tusielewane kwa sababu yeye mimi najua ukweli wake.
Aha. Kumbe huyu ni mshenzi. Sasa mnataka kunichanganya kichwa changu.
Lakini mimi nashukuru tu. Tena nashukuru sana.
Kikome, tuondoke bwana, tunachelewa.
Adabu mbaya hiyo. Wewe kuweza. Yaani aje babu yako mkimbie tu. Eh? Sasa unaona mvunje heshima huyo. Alafu wewe mzee, yaani unakuja nyumbani kwangu bila taarifa. Ungekuta shimani mfupi kasimama mlangoni, ananing'inia hivi na ufupi wake ule. Si ungenipa alama wewe. Huo unatoa taarifa. Wewe. Unakodoa mijicho tu mke wa mtu huyu. Unakodoa mijicho tu mzee wewe. Hujaacha tu mambo yako.
Mjukuu wangu bwana. Wewe unaonesha kwenye mwili wako na matatizo. Na ndio maana mpaka leo unashindwa kuoa.
Yaani mzee unazungumzia habari za kuoa. Yaani mimi nioe. Yaani naoa mimi nataka kitu gani? Mimi sioi. Unamsikia mzee anasema nioe. Sasa mzee, mimi hapa naona kama unachechelesha kwa sababu umefika nyumbani wewe baki hapa. Mimi naondoka hapa. Na dili nenda kulihangaikia huko. Napeleka msituni huyu mwanamke huyu. Kasa kipochi chake.
Siku zote unaleta maneno kwamba mdogo wako ndo mbaya. Kumbe ndo mwendawazimu mpumbavu. Kulikuwa na haja gani ya kuja kumpondea mdogo wako? Eh? Unafanya mambo ya kishenzi ya kipumbavu. Mbona unakuwa una akili wewe?
Mama, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Kaa kimya. Mshenzi wewe. Sasa kuanzia leo nakufungia ndani mpaka pale adabu utakapoishika. Mshenzi wewe.